My name is David Oywa.
Jina langu ni David Oywa.
I'm a production and spatial designer.
Mimi ni mbunifu wa mitindo.
Welcome to a day in my world.
Karibu katika ulimwengu wangu.
And I think my journey has been began like over 10 years ago, mainly inspired by movies and stuff that we watch on TV.
Nafikiri safari yangu ilianza kama miaka 10 iliyopita na ilitokana na filamu na vitu tunavyotazama kwenye televisheni.
Really, my collaboration with BookBank has been in the how people relate to spaces and how to curate those spaces to be a muse for people, where they are comfortable.
Ushirikiano wangu na Book Bank umetokana na uhusiano wa watu na nafasi na jinsi ya kuzitumia nafasi hizo na kuzifanya kuwa nzuri kwa watu kwa ajili ya kusoma au kutumia wakati wao wakifanya mambo tofauti.
They are comfortable to read, they're comfortable to spend time in, they are comfortable to engage in different activities. I mean, libraries have so much before been used for just reading and studying and doing research.
Maktaba zimekuwa zikitumiwa tu kwa kusoma na kufanya utafiti, ila maktaba kama hii ya Makadara Eastlands unaweza kuja ukafurahia sanaa hapa kutoka kwa wasanii tofauti walioweka sanaa zao hapa.
But now in a place like Makadara Eastlands Library, where it's an art gallery, you can come and enjoy art here from different artists who have showcased their art here. You can come and have a picnic here. We are currently in Ikulu or Ikulu. This is sort of like a veranda.
Kwa sasa tuko Ikulu.
Didn't exist
Sehemu hii haikuwepo wakati jengo hili lilipokuwa linajengwa upya.
pre-restoration of this building. On the floor that we are standing on exists a map of Nairobi that represents the different libraries within the city.
Katika sakafu tunayosimama kuna ramani ya Nairobi na inawakilisha maktaba tofauti zilizo mjini humo.
So inspired in this space was the idea to have artists and influential individuals. If you look around me, you'll see different influential musicians, individuals, and artists, and sportsmen and sportswomen in different fields in their own respect exist in this space.
Wazo lilikuwa ni kuwa na wasanii na watu wenye ushawishi. Ukiangalia unaweza kuona wanamuziki tofauti, wasanii na wanamichezo katika nyanja tofauti katika nafasi hii.
Why is African culture the most sought after trend in design? I mean, we're coming back to the motherland, right?
Na kwa nini utamaduni wa Afrika ndio unaotafutwa sana katika ubunifu?
This is like the cradle of mankind.
Ni kwa sababu tunarudi katika ardhi ya mama.
This is where life began.
Hapa ndipo maisha yalipoanzia, na kwa hiyo nafikiri tunarudi nyumbani, na sio tu katika ubunifu, ila katika nyanja nyingi sana za maisha.
And so I feel like we are coming back home, and not only design-wise, but in so many other spheres of life. So here we are again at one of spaces that I've worked on.
Na hapa tena katika mojawapo ya nafasi nilizozifanyia kazi, mteja wangu alikuwa anataka isiwe nafasi yake tu ya kuburudika na kutulia na marafiki, bali sehemu ambayo angeweza kutulia peke yake, akasoma na kufurahia kinywaji.
Initially from a client's brief, it was meant to be a space for her to just enjoy, chill out with friends, entertain, but also a place to just hang out by herself, read a book, enjoy a drink.
Ila kwa sasa ni sehemu anayotumia kwa ajili ya maonyesho anayoyaita Vibe na Queen.
But it turned out that it's now a space she uses for a show that called Vibe Na Queen.
Kwa hiyo Kasiva anafanya maonyesho yake hapa, ila anaitumia nafasi hii pia kwa kubarizi na kuwatumbuiza wageni wake.
And so Kasiva does her show here, but it's also a space she uses to chill and entertain guests. I think how the African aesthetic inspires creativity in the field that I am in, I would say just the use of materials, the richness of the cultures.
Katika sanaa hii tunapata ubunifu kwa kutumia nyenzo, utajiri wa tamaduni, kwa kuwa tuna makabila mengi tofauti na mitindo ya maisha Afrika.
Like we have so many different tribes and ways of life in the African context.
Kwa kuchanganya yote hayo katika chungu hiki cha maisha, ndiyo mambo yaliyochangia kwa hii safari yangu.
All that just mixed in this beautiful pot of design and way of life really has inspired my journey. My vision for the future and my career, I want to do so much. I believe I haven't done my best work, really.
Maono ya mustakabali na taaluma yangu, nataka kufanya mengi.
I think as long as there's breath inside of me, I'm far from even scratching the surface of my best work.
Naamini sijafanya kazi nzuri kwa kweli. Nafikiri bora tu napumua, niko mbali sana kufikia kazi yangu nzuri. Kwa hiyo natazamia kushirikiana zaidi kwa kazi ninazofanya.
And so the future for me is to just more collaborative work.
Ningependa kushirikiana na wasanii wengine, wabunifu wa ndani na wabunifu maalum.
I'd love to collaborate with other artists, love to collaborate with other interior designers and spatial designers. Hollywood, here I come.
Hollywood niko njiani naja.
And really just be involved in, I call them functional spaces in terms of be it a library, offices, and just really be sensitive to how people interact with spaces.
Na kuhusika katika nafasi za kufanya kazi kama maktaba, afisi na kutazama uhusiano wa watu na nafasi.